Fulani akawa ananisimulia, bwana vipi Rabi TV? Nikamwambia wewe fuatilia tu. Rabi TV, Rabi TV. Akamwambia yeye ni kumbe anatufuatilia sana vipindi vyetu. Akanambia ana mpango mkakati mkubwa sana. Nikamwona. Yaani ukimwangalia mambo yake na anachokifanya Noela Allen ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Akanambia anaenda kuzindua tarehe 2 Novemba. Akanambia bajeti yake ni milioni 25.
Bajeti ya uzinduzi.
Uzinduzi.
Kajipanga.
Nikimwangalia mtoto na miaka 20 miaka yake na uzinduzi wa milioni 25 parefu.
Vitu vitu tofauti.
Lakini nyimbo zake pia unaziona, umeziona nyimbo zake pale.
Maandalizi, alafu unajua ya waimbaji wa nyimbo za Injili wanapata endorsement tofauti tofauti.
Maandalizi. Anajipanga.
Kwa swala wao pesa wanapata wapi ndio kama hivyo mialiko nini na nini. Kwa hiyo si kitu cha ajabu sana, lakini pia ni sehemu ni kitu ambacho pia huwezi ukakizoea, hakizoeleki.
Noela bana.
Milioni 25 sio mchezo.
Noela Allen anajipanga. Hakurupukagi nyimbo zake, nimejaribu kumtafuta pale. Umeona mwenyewe video yake hapo.
Yuko vizuri, of course hata quality zake za video anazotumia ni quality nzuri.
Quality za video unaziona?
Na hata watu wanaofanya nao kazi ni watu ambao ni international level zile.
Wana kabisa.
Yes. Bana, karibu tena baada ya Gospel Light umeburudika, umeenjoy na sasa tumerudi kwenye kipengele chetu kingine cha undani wa Biblia.
Ndio.
Na hapa tutajifunza vitu vingi sana vinavyohusiana na Biblia, lakini pia tutapata nafasi ya kujua visa mbalimbali ambavyo vilikuta mitume wetu na manabii huko, si ndio? Ambako sisi hatukuepogi huko. Ya, lakini leo kupitia faida ya undani wa Biblia utapata nafasi ya kujua vile ambavyo vilitokea miaka hiyo ambayo wewe haukuwepo, pengine hata hukufikiriwa. Hukufikiriwa kabisa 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 kuwepo. Okay, nipo na Mwalimu Malaki hapa ambaye yeye anataka kutufungulia sisi mlango wa undani wa Biblia.
Amen.
Mwalimu Malaki, karibu.
Asante sana. Nikusalimu sana ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Undani wa Biblia. Tupo kama kawaida na hapa ndo tunakofukunyua kama kinavyoitwa undani. Tunaingia undani haswa, tunajifunza kupitia hao watu, tunajifunza wao wamefanya nini, wametokea wapi, kwa nini imekuwa hivi mpaka ikaja kufikia huku. Lengo kubwa ni kwamba tunajifunza kupitia watu waliotutangulia. Na kabla kwanza, ndugu yangu, ya mambo ya Biblia lazima tuanze na sala, ndugu yangu. Lazima tuanze na sala.
Sawa, karibu.
Naomba ni dakika nusu dakika hii naomba niombe. Mungu Baba, katika jina la Mwana wa Yesu Kristo, nakushukuru kwa wakati huu ambao umetupa tena kufika katika studio zetu za Rabi TV, na nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wetu. Asante kwa sababu tunakwenda kula chakula cha rohoni. Tunakualika Roho Mtakatifu uwe mwalimu, utawale kila chochote kitakachozungumzwa hapa. Sisi tuwe kama vyombo tu, lakini mzungumzaji awe ni wewe Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu utakwenda kufungua masikio yetu ya rohoni na ya mwilini, ili Mungu tupate kujifunza, tupate kujua yapi yatupasayo kuyafanya. Katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Sasa leo bwana, nina kisa cha kipo kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, tuanzie mstari wa 8 pale mpaka 30.
Yes.
Leo utanisomea pale.
Au sio?
Hicho kisa bwana, Wafalme wa Pili
Wafilipi, na Wafalme wa pili sura mstari wa 8 mpaka ngapi?
sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 37 pale. Tutakwenda taratibu. Ni story moja ambayo ina siri kubwa kwa maisha yetu ya sasa hivi. Ya, tuangalie ni kipi kimejiri. Anza kusoma.
Sawa, nitaanza kusoma hapa. Anasema hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu.
Shunemu.
Alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akachukuliwa, naye
Macho yako bila miwani nakujua.
of course. Anasema naye akamshurutisha. Naye akamshurutisha aje na chakula. Ikawa kila alipopita njia ile.
Okay, aje ale chakula sawa.
Okay, aje ale chakula.
Hapo hapo. Hii ni story ambayo ipo katika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 pale mpaka 37.
Of course, hii ni
Ni habari ambayo inamzungumzia mwanamke mmoja. Huyu mwanamke hakuwa mwanamke wa kawaida tu, alikuwa ni mwanamke mwenye cheo chake, mwenye hadhi.
Alikuwa ni mkulima, akivuna anavuna. Alikuwa ni mtu mwenye pesa. Huyu mwanamke Mshunami, Biblia haijamtaja jina lake, ila limesema eneo alikuwa anaishi Shunemi.
Shunemu.
Shunemu. Pale kwa hiyo alikuwa mwanamke Mshunami, kama tulisema mwanamke wa Ubungo.
Yeah.
Mwanamke wa Kariakoo, mwanamke wa Bukoba, mwanamke wa eneo lile. Sasa huyu mwanamke Mshunami alikuwa ni mwanamke kama nilivyokuambia, alikuwa ni mwanamke ambaye mwenye sifa, hakuwa maskini. Kwanza tukumbuke, huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mwenye sifa ya ukarimu. Alikuwa ni mwanamke ambaye anaweza kutoa bila kuombwa. Alikuwa ni mwanamke ambaye anaweza akatenda matendo mema bila kulazimishwa. Sasa huyu mwanamke alikuwa amekaa barabarani, nyumba yake ilikuwa barabarani. Kwa nazungumzia na relate na maisha ya sasa hivi sasa.
Yeah.
Wakati huo anamuona mtumishi wa Mungu Elisha anakatiza, anakwenda, anarudi, anakwenda Karmeli, anarudi. Kwamba kwake ilikuwa kama ni njia ya mtumishi wa Mungu kupitia.
Kupitia.
Yeye akiwa darini anamwangalia, anamwambia mtumishi wa Mungu yule pale anapita. Basi ikaja kwa sababu alikuwa na moyo wa utu. Alikuwa ni moyo wa utoaji, akamwita mtumishi wa Mungu Elisha, akamwambia, baba, mimi nakuona wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini nikuombe kitu kimoja tu. Ukiwa unapita njia hii, tafadhali nakuomba usipite hapa bila kuingia ndani kwangu ukapata maji ya baridi. Mtumishi wa Mungu aliona kama surprise, of course, anatoka mbali, anaenda mbali. Kufika pale akaweka kama kituo kwamba awe anakula na kupumzika.
Na kunywa.
Halafu aendelee na safari zake. Haya ikawa ni maisha yake. Lakini sasa yule ni mtumishi wa Mungu. Tunajifunza kwa hili kwamba unapomkaribisha mtumishi wa Mungu ndani kwako, ni kipi kitatokea? Sikiliza sasa. Baada ya mtumishi wa Mungu kukanyaga katika malango ya yule mwanamke Mshunami, kilichotokea ni kipi? Baada ya kula na kushiba kwa ule ukarimu, hapo ukishuka hapo chini utaona kwamba anamwita mwanamke aongee chochote anachokitaka. Kama anataka kuonana na jemedari mkuu, kwa maana mkuu wa majeshi wa nchi ile kipindi hicho, kama anataka kuonana na rais, kwa maana mfalme kipindi hicho, kama anataka afanyie chochote jambo jema lolote lile. Yule mwanamke hakutaka jambo lolote, sababu hakuwa na uhitaji wowote. Biblia inasema, tukisoma hapo mstari wa samani, mstari wa 9, yule mwanamke akamwambia mumewe, huko nimeenda mbali.
Wa tisa sasa, wa tisa.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu. Huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Namba 9, mstari wa 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu asipite kwetu mara kwa mara. Unaona? Anapita kwetu mara kwa mara. Ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba humo, akaingia katika chumba. Umeona? Sasa unaona ukarimu. Hakuna nafasi, Biblia haijasema kwamba Elisha alienda kumwambia kwamba nijengee, kwamba nimpe chakula. Mwanamke alimtazama akagundua huyu ni mtumishi wa Mungu. Akaingia gharama. Alimtazama akaona huyu ni mtumishi wa Mungu, anahitaji kusapotiwa, kujiongeza.
Kwa lugha nyingine alijiongeza,
Anahitaji kupewa support. Mtumishi wa Mungu anahitaji kupewa support. Baada ya akili ile, baada ya kile kitendo cha kumsupport mtumishi wa Mungu, ni kitu gani kimetokea? Tuendelee sasa. Hapa naenda tu haraka haraka kwa sababu ya muda.
Chap chap chap
Chap chap, Na kuomba tumfanyie, unaona? Baada ya kuona, yeye aliona, ibidi amshirikishe mumewe. Na kuomba tumfanyie nini? Chumba. Ndani yake umeona ameweka taa, ameweka kitanda, ameweka kila kitu, kiti, meza, ameweka kila kitu katika chumba kile cha yule mtumishi wa Mungu. Baada ya hapo, 10 na nenda.
10.
Ikawa siku moja, 12 sasa. Akamwambia Gehazi, ikawa siku, nenda 12. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile, akala. Baada ya kula kinatokea nini? Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Baada ya kula, baada ya kufika, baada ya kufanya kile kitu sasa. Unaona? Baada ya mwanamke kutoa, mtumishi wa Mungu anasema muite yule mwanamke. Kitu gani kinatokea sasa? Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Elisha ndiye nabii. Gehazi ni mtumishi wa Elisha. Unaona? Umeelewa story inavyokwenda? Baada ya hapo Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, mstari wa 13, akamwambia sema naye sasa. Gehazi anamwambia sema naye sasa. Huyu hapo, sema naye sasa. Tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Ofa hiyo kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Umeshatutunza, tumekula, tumelala, tumepumzika. Sasa sema neno moja. Unajua sababu gani kwa nini ameambiwa hili swali? Chanzo chake ni nini?
Labda tufahamishe hapo.
Chanzo cha huyu mwanamke kupewa hii ofa ya kusema lolote analotaka atendewe, kwa sababu ya yule wema.
Kwa sababu ule wema aliotoa.
Kwa hiyo wema unazaa baraka. Baraka zipi sasa? Ndio tunaendelea. Mwanamke ameshatenda wema. Hakuambiwa tende wema, lakini yeye mwenyewe aliguswa kutoka ndani ya vilindi vya moyo wake. Akasema nimfanyie hivi. Sasa baada ya hiki kinachofuata hapa,
Na wala mwenyewe pia hakutegemea kwamba baada ya wema wake nini kingefuata.
hakutegemea. Safi sana. Hakutenda ili aje afanyiwe. Yeye alitenda kwa niaba kwamba mimi nimetenda tu, Mungu mwenyewe atajua cha kufanya. Baada ya hapo kinachofuata tume 13 pale. Sasa baada ya pale, wewe umetutunza namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme? Unataka tukupeleke kwa mfalme, tukutanishe na wakuu wa nchi? Au kwa amiri jeshi au kwa mkuu wa majeshi? Wewe ni mtu mkubwa, mfanyabiashara mzuri, mkulima mzuri, wewe sio mtu wa kawaida. Unataka tukukutanishe labda kwa ajili ya kupanua biashara, kwa ajili ya kufanyiwa
Yaani kwa maana ya kwamba connection iongezeke.
connection. Unataka tukuombee connection kwa mfalme au kwa amiri jeshi?
Apate mileage ya kutosha.
Yule mwanamke akamjibu sasa, anamjibu na nabii, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema basi mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema basi atendewe nini? Gehazi akajibu, kerere yule mfanyakazi, yule nani mtumishi sasa wa, akajibu hakika hana mwana, hana mtoto. Huyu mama kumpeleka kule kwa mfalme, kumpeleka kwa mkuu wa majeshi hakutampa furaha, faraja. Najua raha ya mtu naye apate mtoto.
Of course.
Gehazi akapata ufunuo kwamba huyu mama hana mtoto, kwa hiyo apewe mtoto.
Kwa hivi vyote tulivyomwambia si kipaumbele sana kwake.
Sio kipaumbele. Gehazi akapata ufunuo, mtoto utampa faraja.
Ila mtoto ndo kipaumbele.
Surprise kwa yule mama, maana yule mama yeye hajafikiria swala la mtoto. Maana yeye Biblia inasema huku chini tunapokwenda, mume wake alikuwa amezeeka. Biblia inaposema hii ni lugha ya tafsiri kwamba inaficha. Kuzeeka ni kwamba mume wake hakuwa na uwezo wa kumzalisha.
Of course.
Ndio maana nyingine. Kwa maana nyingine kwamba mume wangu ni mzee, kwa maana mume wangu hana uwezo wa kunipa
Okay. I say hapa nimejifunza kitu hapa. Kumbe unaweza kuwa ni kijana lakini pia ukawa ni mzee.
hauwezi ndio maana yake hiyo.
Kwa namna kwa engo hiyo lakini.
Sasa tunaona sasa hapa kwenye 14 akasema basi atendewe nini? Okay, 15 akamwambia mwite naye. Okay, akamwambia basi atendewe nini? Gehazi akajibu hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia kamwite. Naye alipokwisha kumuita akasimama mlangoni akasema, panapo wakati huu, sikiliza, panapo wakati huu mwakani. Maana muujiza huo. Panapo wakati huu mwakani, baada ya mtumishi wa Mungu kula, kumbuka usisahau, baada ya mtumishi wa Mungu kubarikiwa, sasa mtumishi wa Mungu anatoa baraka zingine.
Kwanza ameshabarikiwa mtumishi wa Mungu, alafu ndio mtumishi wa Mungu naye anafanya nini?
Anabariki.
Kuna kitu pale nafikiri ndugu mtazamaji atajifunza. Basi, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema la. Yule mwanamke akasema haiwezekani. La hasha, haiwezekani. Kwa nini? Bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Aliona kwamba kile kitu hakiwezekani kwa sababu anamjua mumewe.
Na kwa namna moja nyingine kama alifedheka fulani kwamba bwana ambiwa vitu ambavyo haviwezekani yani.
Anaomba jamani, mume wangu, yani mimi wa kulea, mimi tena wa kuingia leba.
Maana ambavyo haviwezekani.
Hapana, mtumishi wa Mungu, mbona unanidanganya rafiki yangu, baba, mbona unanidanganya? Mimi siwezi tena kuzaa. Yeye alifikiria kimwili, ila mtumishi wa Mungu alikuwa anasema kiroho kwamba wewe mwakani majira kama haya tarehe 13 mwezi wa 10 utakuwa umepakata mtoto. Mwanamke hakuamini. Mwanamke anaona kama vile ni mzaha. Mwanamke anaona kama vile unachokisema ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo kwa akili za madaktari, kwa akili za madaktari, kwa akili za wahenga, kwa akili za watafiti wote, kwa akili za wataalamu wote wa dunia, hili unalolisema haliwezekani.
Kwamba limeshafikia kikomo.
Lakini huyu mtumishi wa Mungu yeye anazungumzia kwa akili za kimungu kwamba hili linawezekana, mwakani utakuwa na mtoto. Haya, tuende baada hapo, baada ya mabishano sasa. Hapo Biblia haijaongea sana, lakini nahisi hapa kulikuwa na mabishano kati ya mtumishi wa Mungu na huyu mwanamke Mshunami.
Hiyo ngapi unasoma sasa hivi?
Naenda 17 sasa.
Okay.
Yule mwanamke akachukua mimba. Kumbuka mtu wa Mungu akiongea lazima itafanyika. Akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani kama Elisha alivyomwambia. Nabii wa Mungu akisema neno huwa lirudi.
Neno alirudi.
Ni Mungu amesema.
Linaenda.
Maana neno nabii watu hawajui. Mimi ni nabii, prophet, prophet. Unajua maana ya nabii? Nabii ni sauti ya Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Alex. Kile unachokisema sio wewe, ni Mungu kasema kwa watu. Watu wengine, kwa maana nyingine, nabii ni muonaji.
Sasa mtu ajitanabie hata pepo tu hawezi kutoa.
Nabii hata malaria, hata mafua tu nabii. Nabii. Hivi vyeo, angalia mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Nabii ni sauti ya Mungu. Nabii akisema ni Mungu amesema.
Haina mjadala.
Haina cha nini. Mungu akisema, Mungu hawezi kusema ruru sauti yake ukaisikia wote inatokea sijui wapi kwenye mwamba, hapana.
Hapana.
Anapitia watumishi wake ambao ni manabii. Sasa nabii akiongea, sikiliza, huyo ni Mungu anaongea na wewe kupitia tu mwili tu, lakini ni Mungu anaongea. Mwanamke akishinga upande atafanyaje sasa? Nabii kashaongea, akapokea. Biblia inasema kwamba mwakani majira kama yale mwanamke akapata mtoto wa kiume. Tuendelee, 18 nasemaje? 18. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye mavuno. Huyu baba alikuwa ni mkulima, alikuwa na vuna. Sasa kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha mavuno. Akiwa pale kwenye na wafanyakazi, huyu baba alikuwa ni boss of course, kulikuwa wafanyakazi. Mtoto akahisi kichwa kinauma. Baba kichwa, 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 kichwa. Ah! Baba yuko busy anatafuta hela mwanangu.
Kama ilivyokuwa dunia ya sasa. Kumbe ubize ulianza tangu zamani.
Anatafuta hela. Hajaanza leo. Baba yuko busy anambia, ah, huyu analia kichwa, peleka huko. Hiyo sio sehemu ya walalamika vichwa hapa. Peleka kwa mamake huko. Baba anatoa amri, mtoto akachukuliwa mzobe mzobe akapelekwa kwa mamake. Nini? Ah, analalamika kichwa huyu. Kwa hiyo analalamika kichwa. Kijana akarudi shambani, maana kuendeleza ile kazi ya mavuno ile. Mtoto muda si muda, ukisoma sasa mstari wa ngapi? Wa 20.
Punde si punde.
Punde akachukua akampeleka kwa mama yake, naye akalala magotini mwake. Mtoto akalala magotini kwa mama yake hata adhuhuri, mchana. Sasa ile adhuhuri, mchana imefika mchana, adhuhuri, kisha akafa. Yule mtoto akafanyaje? Akafa. Kumbuka baba hana taarifa. Baba anajua mtoto anaumwa kichwa, lakini mtoto alipofika kwa mama akajilaza magotini, mtoto akafanyaje? Akafa. Baada ya kufa, kitu gani kinacho hapa sasa? Ndio kisa chetu kinakuanzia sasa. Somo letu ndugu mtazamaji tunaanzia hapa sasa.
Ndio limejikita hapa.
Hapa sasa 21. Nimeenda tu nikulete tu mpaka hapa ili uelewe kile ninachokisema. Mamaye akapanda juu Akamlaza juu ya kitanda. Kitanda cha nani? Cha yule mtu wa Mungu. Akamchukua yule mtoto akampeleka kule juu darini kwenye kitanda cha yule mtumishi wa Mungu. Akamfungia mlango, akatoka. Sasa mwanamke unayenisikiliza, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, hata kama sio mwanamke, wewe unayenitazama sasa hivi. Naona hatua ya kwanza, baada ya kugundua kwamba mwanaye amefariki, hakupiga kelele, jamani mwanangu, majirani. Aligundua, akamchukua kimya kimya, akampeleka wapi baba?
Kwenye chumba cha mtumishi, kwenye kitanda akamlaza.
Cha yule mtumishi. Tuangalie alichokifanya baada ya pale, akafanya nini? Akamlaza juu ya kitanda cha yule mtumishi wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akamsema, tafadhali niletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja ili nimwendee yule mtumishi wa Mungu. Kisa cha pili hapo nini baba, umeelewa nini hapo?
Kwa maana hapo ni kama saizi mtu anavyoita bodaboda.
Niletee bodaboda.
Kwa sasa hivi.
Sawa, punda kwa kusafiri sasa hivi. Au niletee bajaji au niletee taxi.
Shakuelewa vizuri sana hapo.
Ninachotaka ujifunze ndugu mtazamaji ni kwamba mwanamke huyu, unaona hapa, akamwambia mumewe, niletee mtu mmoja na usafiri nimwendee yule mtumishi wa Mungu.
Mtu mmoja wa Mungu.
Hakumwambia mume wake kwamba mume wangu, mwanangu kipenzi, mwanangu wa pekee amefariki, kama wengine wanaofanya. Kimya. Tutajifunza nini hapa? Hakupiga kelele, hakulalamika, hakuhuzuni, hakuonesha hata moyo wa huzuni. Anamwendea nani? Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Haya, baada ya kuwa mtumishi wa mtu wa Mungu, kwa haraka nikarudi, anamwambia namwendea mtumishi wa Mungu kwa haraka, narudi tena. Usijali, naenda. Sasa mume wake anasema nini? Akasema, kwa nini kumwendea leo? Mwanamume si hana taarifa. Kwa nini unamwendea huyu mtumishi wa Mungu?
Kwa nini muendee leo?
Sio muda wake. Kama vile unapokuwa umeshupalia kufanya jambo, kuna watu wa jirani, kuna watu mmewe, mkeo, mwanao anaweza kuambia kwa nini unaomba huyu tayari?
Ambao wanakuwa wanakukatisha tamaa, wanakuwekea vikwazo.
Kwa nini? Kwa nini? Unaona neno kwa nini, ndugu mtazamaji, neno kwa nini mara nyingi huwa linawarudisha watu wengi, huwa linawafedhehesha watu wengi, wadhoofisha watu wengi imani.
Kwa nini?
Imani za wengi zimekufa kwa sababu ya neno kwa nini.
Kwa nini?
Kwa nini kumwendea mtumishi wa Mungu leo? Ni sawa sana wewe unapokuwa unafanya jambo lako, anakuambia kwa nini unafanya hiki? Kwa nini unataka kufanya hiki? Kwa nini unaombea hiki?
Mapema na ikiwa
Kwa nini sio muda wake?
Pengine hata anaweza kuambia umri wako bado mdogo.
Sio sasa anamwambia sio mwandamo wa mwezi, sio wakati wa kwenda kumuona mtumishi wa Mungu. Haya sio majira yake. Wewe mbona unaruka step? Mbona unaruka? Mbona unakosa kuwa mstaarabu? Umeona? Watu, majirani. Kumbuka yule anayemwambia huu ni mumewe, huu sio mwandamo wa mwezi, huu sio wakati wa kwenda kumuona mtumishi wa Mungu. Kwa nini unataka kumtaabisha? Unataka kumsumbua mtumishi wa Mungu? Ndugu mtazamaji, nifuatilie, kuna kitu nataka ukipate. Nataka upate kitu fulani hapa. Huyu anayemwambia huyu mwanamke Mshunami ni mumewe. Kwa nini? Kwa hiyo kwa maana nyingine anamvunja moyo, anamkatisha tamaa kwamba hiki unachotaka kufanya sio wakati wake, sio muda wake.
ya kile ambacho amekusudia kwenda kukifanya.
Acha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sasa anasema huu sio mwandamo wa mwezi wala sio sabato. Akasema si neno. 24. Akatandika punda. Mwanamke hakumsikiliza. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe punda. Kama bodaboda kusema washa bodaboda, twende.
Mwaga moto.
Mwaga moto. Tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Sikiliza kauli ya huyu mwanamke.
Mzee haelewi chochote hapo.
Haelewi chochote. Washa pikipiki, washa bajaji, washa taxi, washa gari, tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Usinipunguzie mwendo. Na kuambia hivi, washa pikipiki, vuta mafuta, kama ni kanyaga mafuta mpaka pale mimi nitakapokuambia punguza mwendo. Wewe washa, kazi yako ni kufanya nini? Washa, endesha pikipiki, endesha chombo cha usafiri Mpaka pale nitakapokuambia punguza mwendo. Naomba usinipunguzie mwendo. Sasa hili ni jibu la yule sasa.
Sasa
Kwa nini watu wanapokujia, kwa nini unafanya hivi mtumishi wa Mungu? Kwa nini unataka kufanya hiki? Usinipunguzie mwendo. Ndio likuwa jibu la huyu mama.
kuna kitu cha kujifunza kikubwa sana hapa.
Usinipunguzie mwendo katika kile ninachotaka kukifanya. Ndugu yangu, usinipunguzie mwendo. Baba, usinipunguzie mwendo. Mtumishi mwenzangu, usinipunguzie mwendo. Mimi ninajua ninachokifuata kule. Mimi najua ninachokifuata kule. Wewe hujui, niache. Najua maumivu yangu, wewe usinipunguzie mwendo, niache. Dereva, twende, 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 twende. Usinipunguzie nini? Usinipunguzie mwendo.
Mwendo.
Mimi najua maumivu nilionayo, wewe huyajui. Usinipunguzie mwendo dereva, tuendelee. Sijui unapata kitu ndugu mtazamaji.
Nakuelewa.
Sijui unapata kitu.
Nakuelewa. Nakupata vilivyo.
Baada ya hapo usinipunguzie mwendo. Kitu gani kinachokwenda? Nisipokuambia wewe usinipangie, maana uzito, uchungu ninao mimi. Sio wewe mtazamaji. Uchungu ninao mimi, sio wewe mume wangu, sio wewe mke wangu, sio wewe baba yangu, sio wewe kaka yangu, sio wewe mchungaji, sio wewe mchungaji wangu, sio wewe jirani yangu. Usinipunguzie mwendo, maana niliyoyabeba ni mazito. Huyu ni mwanangu wa pekee rohoni. Sasa mwanangu wa pekee amefariki, wewe hujui ninavyoumia.
Inahitaji moyo mgumu sana.
Usinipunguzie mwendo. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Kwa makazi makubwa ya huyu mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa ni mlima Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, kitu gani kilichotokea? Akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule. Anamuona kwa mbali. Hai, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki. Gehazi anaagizwa aende akaenda kamlaki, kwa maana nyingine amkaribishe yule, kwa sababu kumbuka wema wa yule mwanamke bado upo ndani ya
Na kwa sababu hata ukiangalia kwenye hilo eneo lilopita, nyumba ni nyingi sana ziko pale. Watu ni wengi sana wako pale. Lakini huyu mama ndio mtu pekee ambaye kaonesha moyo wa kumstiri mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima, lazima.
Nendo kamlaki. Tafadhali piga mbio kwenda kamlaki ukamwambie hujambo. Baada ya pale, kwa sababu ya muda, ndugu mtazamaji, anafika pale anamwambia hujambo, akaambia sijambo. Bado mwanamke anaficha siri, maumivu yake bado anayo, anamwambia mimi sijambo. Akamuuliza mumeo hajambo? Akasema mume wangu pia wote hatujambo. Sio mimi tu, mimi sijambo, mwanangu hajambo, mume wangu hajambo, wote hatujambo. Siri. Mpendwa, jifunze kubeba vitu.
Inahitaji uvumilivu wa hali ya juu.
Jifunze kusimama.
Uvumilivu wa hali ya juu.
Jifunze jambo lako kumtegemeza Mungu. Sio kila mtu bebe bebe unafeli hapo. Kwa nini unafeli mambo yako? Kwa nini mambo yako hayafikii mwisho? Mambo yako hayakamiliki kwa sababu ya maneno, kulalamika sana. Unawaambia watu ambao sio wahusika.
Watu ambao hawana mchango wowote kwenye mipango yako.
Tunajifunza kwa mwanamke huyu, alimuona mume wake akaona huyu sio mhusika. Anamuona dereva wake, huyu sio mhusika. Wafanyakazi wa mume wake sio wahusika kwenye tatizo lilokuwa nalo. Anawaona watu wote sio wahusika. Yeye akamuona mhusika ni huyu mtu wa Mungu aliyenitabiria mimi kumpata huyo mtoto. Akapeleka jambo lake sehemu husika. Hakulipeleka kwa watu wengine, hakulipeleka mahakamani, hakulipeleka kwa polisi, hakulipeleka huko kwa majirani, kwa mjomba, kwa mshenga, kwa msimamizi wa ndoa. Alilipeleka kwa mtu muhusika ambaye ni yule mtumishi wa Mungu aliyetoa unabii kwa ajili ya mwanaye. Hata Gehazi alifichwa, hakuambiwa. Gehazi anaambia vipi, hamjambo nyumbani? Akamwambia hatujambo wote. Mpaka alipofika pale kwa mtumishi wa Mungu anaanguka magotini. Mtumishi wa Mungu naye Biblia inasema kwamba Mungu alimficha mtumishi wa Mungu Elisha, hakumwambia ile siri. Basi Elisha na Gehazi anataka kumwambia Yesu, Yesu msumbue mtumishi wa Mungu, akamwambia subiri. Hata Mungu pia alinificha. Huyu mwanamke ana uchungu sana. Huyu mwanamke ana uchungu sana. Kwa sababu ya muda, ndugu mtazamaji, tutaendelea wiki ijayo. Nataka kuhitimisha nini? Nataka kuhitimisha nini hapa? Kwamba machungu yetu yana sehemu yake kuyapeleka.
Maumivu, mapito tunayoyapitia. Ndugu mtazamaji, tunafeli sana, tunashindwa kufikia kule tunakotaka kwa sababu ya kulalamika. Machungu yetu, maumivu yetu tunayapeleka sehemu ambapo sipo. Yupo Mungu ambaye yeye alituumba kwa, anajua kwani ametuumba, ametuchora katika vitanga vya mikono yake, anatujua haya tunayoyapitia, anayajua, anayaona. Huyu ndiye tumtwishe fadhaa zetu, shida zetu tumpelekee yeye. Amesema katika kitabu cha Mathayo kwamba nira yake nyepesi, tumpelekee. Tumpelekee yale yote, tumitwishe yale yote ambayo yanatusumbua kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kila chochote tunachokipitia, mapito yetu yote. Umekataliwa sawa, lakini hao unaowaambia hawakusaidii. Anayeweza kukusaidia ni Mungu peke yake.
Kabisa.
Acha hayo mambo unayofanya, unaenda unajizalilisha. Mtazame Mungu mwenye sababu ya wewe kuishi, sio mtu mwingine. Anayejua maumivu yako ni Mungu. Hawa watakukejeli, watakupakapaka mafuta kwenye mgongo wa chupa tu, lakini yupo Mungu ambaye anashughulika na hilo tatizo ulilonalo. Mkabidhi yeye shida zako, fadhaa zako zote, yeye atashughulika na yeye. Ni rafiki, yeye ni baba yetu, anatujali mchana, asubuhi, usiku. Yeye anashughulika na matatizo yetu.
Nimejifunza kitu kikubwa sana kwenye neno la Biblia ya siku ya leo.
Amen.
Kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tunafeli mambo yetu. Kweli tuna mipango mizuri, na sio tu mipango, pia tunaandana namna ya utekelezaji wa mipango hiyo. Ila sasa tunakuja kufeli kumbe kwa kuwashirikisha watu ambao wana hiyo kwa nini uliozungumzia hapa.
Yeah. Kwa nini?
Na kumbe siku ya siku tunakuwa hatuna tofauti na mtu ambaye anaumwa, badala ya kwenda hospitalini basi yeye anaenda benki. Badala ya kwenda hospitalini yeye anaenda shule. Badala ya kwenda hospitalini yeye anaenda kwenye, yaani inamaanisha kwamba anaenda kwenye engo ambayo ni tofauti na sehemu ambayo alikusudiwa kuwepo. Unaona? Kwa hiyo kumbe wakati mwingine sio kila mtu wa kumwambia mipango yetu au mbinu zetu. Lakini vile vile pia kinachokwamisha mambo mengi yasiende mbele pia wivu. Wivu. Nimejaribu kuvuta picha mfano kama wewe ndio ungekuwa mume wa yule mama, mke wako anakuambia tumjengee chumba mwanaume mwenzio, kwa ajili ya kupumzika. Kuna hali fulani hivi ya kiwivu.
Ya kiwivu kwamba kuna nini wewe na huyu mtu wa Mungu?
Kwamba kuna nini hapa, unajua zile.
Yeah.
Kumbe wakati mwingine pia wivu ni adui
Adui wa maendeleo,
ni adui wa maendeleo, na pia ni adui wa baraka, ni adui pia wa ndoto ambayo inakusudiwa kwenda kuwa.
baraka.
Nimejifunza vitu vingi sana kiukweli kwa siku ya leo. Umenipa madini kabisa.
Amina. Amina.
Mtazamaji, bila shaka Rabi TV ni kisima.